Yule ulikuja naye ni nani yako?
Ni mume wangu.
Eti mume.
Eti mume. Mume unaye unatamba naye. Huyo nao ni mume. Yaani katika uchaguzi wako kabisa kuchagua mwanaume, umeona ukachagua huyo parajuzo. Hivi una akili kwanza kichwani wewe?
Ni zigo kama yeye. Sasa
Hata hivyo mnaendana ya kuhusu mengine.
hivi nikuulize swali. Unatukumbuka sisi hapa?
Hapana, sikumbuki.
Umeshawahi kuishi kwenye hichi kijiji?
Hapana, mbona maswali mengi?
Sasa nenda kamwambie huyo zigo mwenzako kuwa tunawakaribisha kwenye hichi kijiji.
Sawa, asanteni sana.
Kijiji vumbi, kijiji giza, watoto wadogo ni miujiza, ukileta ubabe watakuumiza, na ndoto zako kuzipoteza.
Iyo mama Gogo mke wange mbona leo una furaha?
Mume wangu, yaani hata sijui nianze wapi kukuelezea. Unawakumbuka wale mabinti wa ile siku?
Wale mabinti wale watoto nawakumbuka sana.
Sasa leo wamenikuta kule shambani, wameniambia maneno ya ajabu sana na wamenitishia. Kikubwa wamesisitiza kuwa wanatukaribisha hapa kijijini, tujipange sana, ndo walivyoniambia.
Mke wangu usiwe na wasiwasi, mimi najiamini. Wale watoto ni wadogo sana, hawezi kunifanya lolote. Wenyewe waache watambe, lakini hapa ndo mwisho.
Hivi unajua mume wangu, kinga ni bora kuliko tiba.
Acha kuwa na wasiwasi mama Koku.
Sawa mume wangu, ngoja mimi nikakute napika.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Jamani, za tangu siku ile
Salama.
Nzuri.
nimekuja kuwasalimia na kuwajulia hali mnaendeleaje.
Sisi tunaendelea vizuri. Ngoja mimi nitoke nje nikakute napika.
Oh, basi sawa.
Madam, karibu tupo.
Nashukuru.
Ndiyo.
Ulisema unaitwa mganga nani?
Naitwa Mganga Rutashobia.
Oh, basi nashukuru kukufahamu. Na nadhani wewe umekuja badala ya ndugu yako. Hata matatizo yangu pia unaweza ukayatatua. Sawa mganga, lakini mi nahitaji unisaidie.
Madam, tatizo lako nimeshalifahamu.
Wewe umelifahamu vipi tatizo langu na ingalikuwa bado sijakusimulia?
Mimi na uwezo wa kuona vitu vya mbele ambavyo bado havijatokea.
Ha, basi wewe mganga ni kiboko.
Tatizo lako nimeshalijua madam, usiwaze.
Basi kama umeshalijua ni vizuri, nadhani unaweza ukalitatua sasa.
Wewe unamtaka mwalimu, na yule mwalimu usiofu utampata, na wale mabinti wanaokusumbua hapa kijijini hawatakusumbua tena, nitakusaidia.
Ha, basi natumai naenda kupata suluhisho la maisha yangu. Maana nimeteseka kwa muda mrefu sana, wale mabinti walikuwa wakinisumbua sana.
Kwa heri madam, usiofu kabisa. Mimi nimekuja katika kijiji hichi kuja kuwasaidia wananchi wa hichi kijiji.
Sawa mganga, mimi nashukuru. Nashukuru sana. Pia leo nilikuja tu kwa nia ya kukujulia hali na kuwasalimieni. Kwa kuwa mpo salama na mnaendelea vizuri, basi mimi acha nirudi, nitakuja kwa mara nyingine tena.
Ah, madam, karibu sana.
Nashukuru mganga.
Uwe bibi, hivi umetumwa? Umepata ujasiri gani wa kuja kuingia kiringeni kwangu?
Sasa leo sikuachi salama, mimi huwa sijaribiwa ovyo ovyo. Nakupa adhabu ambayo huwezi ukarudia tena.
Ah, dada, habari?
Salama, vipi?
Ah, samahani dada yangu, nilikuwa naulizia huyu mganga ambaye anakuaga hapa, huyu mtaalam sheshe hivi ustazi mpemba mpemba hivi.
Mtaalamu? Kakaangu. Hapo sio kuona mganga yoyote na hapo ni nyumbani kwangu. Sasa mganga ametokea wapi?
Hamna mganga?
Ndiyo.
Hapana, kuna mganga anakuaga hapa. Wewe kama ni mwenyeji mazingira haya, utakuwa unajua kuna mganga anakuaga hapa. Anakaa kimkeka chake hapa, anafanya kazi zake hapa.
Kakaangu utakuwa umekosea. Hapo hamna mganga yoyote wala mtaalamu unavyozungumza wewe. Sijai kumuona kabisa.
Dada, sijui hatuelewani, sijui hujanielewa vizuri. She mmoja hivi mpemba mpemba upendelea kuvaa kanzu na kidude fulani anafunga hivi kiunoni. Waga yupo hapa. Hapa anafanya mambo yake ya uganga.
Mbona wewe sio mwelewa? Hapo ni nyumbani kwangu na hamna mganga yoyote.
Nishaibiwa tayari hapa hela zangu.
Mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo. Hii changamoto zapo kwetu ni mauzauza bara. Mwalimu, unaweza kuwa unacho chakula bado ukashinda na njaa.
Jeli, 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 Jeli. Kuja, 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 kuja. Jeli, Jeli. Mbote zangu nini Jeli?
Mbona sikuelewi, ndio nini hivyo unavyoongea?
Ah, Jeli ndenge nini? Abai yangu. Ngoja, ngoja, subia, subia, subia. Nsikilize. Na wai nini na laka ya nini Jeli? Mimi ni bozi, tajiri mkubwa, tajiri ya madini. Nafanya biashara nchi nyingi. Nina hela. Ona mugari kama huyu. Ni gari ya kufungia tu upepo. Si ni gari ya kutembelea Jeli, eh? Jina yako naitwa nani?
Naitwa Tusa.
Nani?
Tusa.
Jina umepewa na nani jina kama hiyo? Kuna majina mazuri nimepewa kama Cindy, Ijole Pepe, Malaika. Sawa. Doc Shefina Mo. Hii ni kwa ajili ya kunipatia tu namba. Tupa matakataka hayo. Sawa, sawa, siwezi ongea sana, lakini shika hii kwa ajili ya namba tu. Alafu nitajie namba ya simu.
07 15 32 01 10.
Je. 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 Jo, jo, jo. Sawa, lakini pia navaa nguo gani kama magunia? Jeli, Jeli musupu kama wewe, jovukanika, shikura matemo, nguo mbaya mbaya, nsikiliza. Unavala nguo nzuri. Nataka baadaye nije niongee na wewe uje umevaa nguo nzuri. Sawa? Jika na hii nataka ukija umevaa nguo nzuri. Usinivalie manguo, unavala nguo mbaya mbaya kama hiyo. Namna gani? Sawa? Nitakupigia baadaye uje umependeza.
Basi sawa, mimi naondoka.
Sawa Jeli. Ah. Mtoto Majeli. Ah, sei chombo hii. Gari yenyewe nimeazima hii, nimeambiwa nikaioshe, sijaiosha. Afu nimkose tena. Awe.
Siwezi kukosa vyote. Oa. Hakuna.
Hasidi mjarana mpalamia ukuta wewe. Wewe unahisi sisi tunalingana na wewe?
Hapana jamani, mnisamee tu, nimepitiwa.
Umepitiwa na nani?
Nilikuwa na mawazo sana ndio maana nimewapitiliza, kwa hiyo tu mnisamee.
Muone na sura yake kama suru. Hivi kwenye hichi kijiji mnataka kutuzoea sana, si ndio? Mnataka sana kutuzoea kwenye hichi kijiji, si ndio? Sasa hii ni nukuu ya mwisho.
Mtumishi, bora hata nimekuona.
Sawa.
Maana nina matatizo hususan kwenye ndoa yangu, kwa kweli nahangaika sana. Na usiku nikilala
Abasente la bosuku yakayamo.
namwagiwa mchanga mchungaji.
Ola basekera bokuyuko saka ya maka. Hizo roho za uharibifu, hizo ni roho za ujenzi. Ikiwa na kumwagia mchanga, hawatashindwa kukumwagia simenti, na wakiona simenti haikuui watakumwagia mawe, na yale mawe watabomoa nyumba yako, utaharibikiwa kwenye nyumba yako. Sema amina.
Amina mchungaji.
Ila umepata bahati kukutana na mimi Mchungaji Gurudumu, nakwambia matatizo yako yote yameisha. Sema amen.
Amina.
Hauwezi ukaja vile ulivyokuja afu ukatoka hivyo, hapana. Mimi kanisa langu ukija unapatiwa matibabu unaondoka ukiwa umepona kabisa.
Mtumishi.
Kwa swala zima la wewe kuwa salama, kukutana na mimi umepona kabisa, na nikuhakikishie kwamba kwangu umepata bahati, umepata bahati.
Ustazi. Ustazi. Asalamu alaykum shehe.
Naam.
Unanikumbuka?
Sasa wewe yani umefika mtu humjui, unafika na salamu aleikum. Hivi wewe una hata nilichokishikilia nini mkononi?
Kwa hiyo nataka kuniambia unijui, si ndio?
Dada, ukatokea wapi?
Sikiliza, naomba pesa yangu.
Dada, pesa ipi? Eti pesa ipi?
Sikiliza dada.
Pesa ipi unadai wewe?
Subiri kwanza. Tena dada bora hata nimekukuta hapa. Nafikiri unanikumbuka vizuri eh? Mimi ndo yule nilikuja pale kwako nikakuulizia kuna mganga alikuwa hapa. Mganga mwenyewe ndo huyu mpumbavu.
Huyu ni mganga?
Huyu ndo yule mganga tapeli ambaye alichukua pesa zangu 500,000 na nikaja sikumkuta nikakuulizia wewe.
We kaka, hebu acha masiala basi. Huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu sio mganga.
Nani? Oa, nani? Ndugu, naomba unipe pesa yangu.
Wewe hebu msikilize dada anachokuambia.
Ndugu, naomba pesa yangu. Shida ni nini?
Sasa wewe pesa ipi? Ulinipa nini pesa? Afu wewe kwenye shughuli za watu unafuata nini kakaangu?
Dada, huyu mtu alikuwa alijifanya mganga, ustazi shehe. Akachukua pesa yangu. Sio nielewa vizuri eh? Mimi sio chizi, mimi ni timamu. Akachukua pesa yangu, akaniambia nitarudi, sikumkuta.
Jamani kakaangu, utakuwa tu umechanganya. Mimi ninavyomjua huyu ni mchungaji. Sasa vipi unalazimisha ni
Msikilize dada.
Mchungaji, naomba pesa yangu.
mganga?
Ah, hapana, hapana, naomba sikiliza, naomba tutafikishana mbali.
Nisikize basi kwa makini. Nisikize basi kwa makini. Hivi unamuelewa huyu?
Hata simuelewi kwa kweli.
Dada nisikize kwa makini. Hebu naomba nimalizane mara moja.
Sawa mchungaji.
Tumalizane.
Wewe naomba
Yaani kwa kweli mimi leo sikuelewi. Na sikuelewi kabisa. Si unajifanya mchungaji leo? Leo ndo kitaeleweka. Ah, nataka nikuamshie. Asisikilize nini?
nisikilize. Yaani hivi unajua unachokifanya ni nini?
Nachokifanya nahitaji hela yangu.
Au unakijua unachokifanya ni nini?
Ninahitaji hela yangu.
Sikiza kwa makini sawa.
Aha.
Hapa ni mjini. Kila mtu anaishi kwa mifumo yake. Wewe usikuwe kuja kusema ni mwalimu. Unategemea mshahara wa walimu. Na mimi hizi ndio mishemishe zangu mjini. Familia yangu inaenda chooni, inakula, inafanya kila kitu.
Sasa kumbe mishemishe zako uchukue pesa yangu. Sasa kabla sijakuharibia hilo dili lako hapo, naomba unipe pesa yangu niondoke.
Umesema utakufanyaje?
Ukandanganya mganga, mganga, mganga ukachukua 500,000. Naomba pesa yangu.
Unataka unifanye nini? Uniharibie. Uharibie chakula changu. Nisikize kwa makini, sawa?
Nini?
Nisikize kwa makini. Nitakutoa utumbo sasa hivi tu.
Basi nimekuelewa baba.
Yaani sitaki useme.
500,000 inipeleke paradise. Nimekuelewa.
Nakwambia hivi.
Sawa?
Ah, siwezi kufa kwa ajili ya 500,000.
Nitakufanya kitu je kufanywa.
Baba, hiyo pesa chukua.
Tumeelewana eh?
Tumeelewana.
Tumeelewana?
Pole pole hata ukisikie.
Sasa nisikize kwa makini.
Naam.
Msalimie dada kule.
Dada, Bwana Yesu asifiwe. Za nyumbani. Dada ni mchungaji. Ni mchungaji, hamna shida, nimekosea tu namba.
Ni amani vijana.
Nimemfananisha. Naam. Hamna shida.
Haya, sasa tukirudi pale, fanya hakuna kilichotokea kati yetu.
Naam. Naam. Hamna shida mimi. Mimi unasemea mimi? Mimi hamna shida.
Nimemaliza.
Mimi 500,000 nifanyeje? Sawa, baadaye sasa mimi naondoka.
Na huwezi kuondoka kijiji kamwage dada.
Ah. Naam dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kaka.
Amina. Amen. Safi baba. Safi.
Vijana, vijana, vijana wetu.
Naam. Mchungaji yuko vizuri, nimemfananisha, kufananisha, fananisha.
Yaani
Yuko huyu si ndio nini kanisa lako baba?
WSW.
Si you.
Karibu sana kijana.
Nilikwambia huyu ni mchungaji tena ni mtumishi wa Mungu mzuri kabisa.
Kosa. Unajua mimi ni mwalimu masuala ya shule shule tunachanganyikiwa. Basi sawa mchungaji, nashukuru.
Usijali, usijali.
Naam, naam.
Karibu sana kanisani kwetu. Karibu sana, unakaribishwa sana muda wote.
Haya, nashukuru. Nashukuru mchungaji.
Hauna sadaka.
Sada amna sina sadaka.
Au sawa, basi usijali, usijali.
Sina. Dada, haya kwa heri.
Sawa kaka.
Usijali. Dada, kwa usijali.
Yaani kumbe huyu jamaa ni jizi. Huyu jamaa kumbe ni kibaka kabisa, mpumbavu. Makweli waganga siwaamini tena, haki ya Mungu. 500,000 yangu. Natamani hata nimfuate. Hivi serikali haioni haya majinga haya? Pumbavu kabisa.
Ili jambo lako lifanikiwe kwa uwezo wa Mungu, sadaka ni lazima.
Sawa mchungaji.
Rabasekirabukosuka.
Sadaka hii hapa mchungaji.
Roho wa Mungu ameniambia utoe 30,000. Sasa unavotoa 10,000 maana unamdhihaki Roho wa Mungu. Toa 30,000 ili utibiwe.
Sawa mchungaji, hata hamna shida.
Rabasekirabuku. Amina, sema amina.
Amina.
Sasa andika namba yangu ya simu. 06 19 03 300 5 mwisho. Sema amen.
Amina.
Sasa ninakuhakikishia matatizo yako yote yameisha. Kanisa langu ni WSW. Umefika kwangu umekuwa ni kama umepata bahati tu.
Yo mama Koku. Njoo mkazi wange. Unaenda wapi mama Koko? Leo mbona umepigia vitu adimu mpaka unanitamanisha mmeo? Mbona sijawahi kukuona na vitu vikali kama hivi? Unaenda wapi?
Mume wangu kuna sehemu naenda ila sio chelewa kurudi.
Haya, unaweza kuondoka lakini uwahi kurudi. Angalia angalia huko wasije wakakutamani, maana leo umenona.
Basi sawa, mimi nachelewa.
Unatakiwa uwahi kurudi wasije wakaniibia, maana leo vitu ulivyopiga hivi.
Ticha Hamisi, umesema kwamba hauna mpenzi.
Na mimi sina mchumba na sina mpenzi na niko single, sema tu sijafikiria bado kuwa na mtu.
Sasa unaonaje ukiwa na mimi ili tukatengeneza couple iliyo bora?
Madam. Ndio inawezekana, lakini inawezekana.
Ticha Hamisi, unajua kupenda sio dhambi, na kama ni dhambi, mimi nipo tayari kuipata kwa ajili yako Ticha Hamisi. Basi mbona Ticha Hamisi, Ticha Hamisi, mbona sikuelewi?
Naam, naam.
Lakini unajua mimi kiukweli, Ticha Hamisi,
Kila kitu. Naam, hebu subiri mara moja nije. Hamna shida. Nakuja mara moja hata.
shit. Sasa Ticha Hamisi anafanya nini?
Eli, unaona munyumba mkubwa huu wote ni wa kwangu. Unakaa kule kwa vijaka, unakuwa kama fizi, unakuwa kama ng'ombe. Eh? Kuya tomboka juveleka shingo makasika. Angalia munyumba wote ni wa kwangu.
Asante. Kwa humu ndani unakaa peke yako?
Mpango yangu mimi nianze kuishi na wewe, na nakuandikia kila kitu kuhusu nyumba, nakuandikia wewe. Shirley ni nini?
Oh, nitafurahi sana. Pazuri. Unaishi na nani huko ndani?
Juu ni wewe tu Shirley wangu. Na mpango yangu ni kukupa hii nyumba nikuandike wewe.
Mengine tutaongea siku nyingine. Ila vipi nikitaka kuhamia hapa na inaruhusiwa ili tuishi wote?
Dog je vina mo khaikh mesat vi. Bado je bado ni muda yoyote ukitaka nakuya. Nikuwa karibu kunyumba. Je, umenielewa Shirley?
Ndio, nimekuelewa.
Basi ni ndani tuingie. Ah. Shamo shamo. Bolingo bolingo ya salaki moso.
We Mama Koku, iwe Mama Koku iwe. Mama Koku iwe. Nikwete iwe Mama Koku. Yo Mama Koku, nilikuruhusu uende lakini umechelewa kurudi. We mwanamke siku hizi umeanza madharau.
Kwa hiyo mume wangu siku hizi unafugana kama kuku, si ndio?
Wewe ndo unanijibu leo hivyo Mama Koku.
Kwanza mimi haya maisha ya kufugana kama kuku nimeshayachoka.
Umepata wapi kiburi? Naona umeanza dharau. Siku nyingine ukirudia, unaingia ndani, unachukua vya kwako, unaenda kwenu. Siwezi kuishi na mwanamke mshenzi.
Kwa hiyo hata leo ukitaji mimi nabeba naondoka. Si uniajibu kuachana na wewe. Wewe vipi?
We Mama Koku umeanza kiburi, si ndio? Umeanza kiburi.
Ulikuwa haujui?
Nitakuja nikunyoshe, we endelea na upumbavu wako.
Kwa taarifa yako baba, haunishtui kwa lolote. Yaani kwanza unishitui wala sitikisiki upo eh?
Sasa nimeshayaona yote uliyoyafanya, nimeshayaona yote.
Wewe endelea kuyaona. Unafikiri unishtoe vipi?
Na kwa taarifa yako, huyo kijana yako uliofanya naye ushenzi lazima nimmalize. Yo Mama Koku, nogenda kai. Mbona una mabegi Mama Koku, unaondoka bila kuniaga? Yo wabaki, unakwenda wapi mke wangu? Mbona mabegi bila taarifa?
Ulitaka niende wapi? Tofauti na kwenda kwa mwanamume anayenijali, ananifanya navaa vizuri na kula vizuri.
Kwa hiyo Mama Koku, mimi umeona hapa sikujali, si ndio?
Ha? Hauna hata aibu. Unanijali kwa kipi? Kila siku unavaa hivi. Lakini mwenzio kajitungua, nimekutana tu siku moja kanipa 40,000. Nimeenda kununua nguo nzuri na nikavaa na nikapendeza. Sasa wewe unalipi jingine gani ambalo silifahamu kwako? Niache niondoke.
Ya Mama Koku ondoka, lakini najua hapa lazima utarudi.
Nikirudi hapa labda mimi sio tusa.
Yo Mama Koku, ndio umerubunika umeenda, na ukienda uende mazima, na aliyokudanganya huyo lazima atamuonesha mimi ndo Rutashobya. Tena uende usirudi.
Habari yako binti?
Salama, karibu.
Nimemkuta mwenye nyumba.
Mwenye nyumba?
Kuna umesikia nini? Nimemkuta baba mwenye nyumba.
Samahani dada yangu. Sikuelewi, yani una maana gani kusema eti umemkuta baba mwenye mjengo?
Namaanisha mimi ndo mama mwenye mji mtarajiwa na mwenye hili jengo. Mimi ni mume wangu. Kwa ndo maana nauliza.
Dada umechanganyikiwa?
Naona watu tuelewane.
Sikia nikwambie dada, naomba ujiheshimu. Naomba ujiheshimu. Hapa ni kazini kwangu.
Jamani tunipishe, namuulizia Mkongo, nimemkuta.
Sikia dada yangu nikwambie. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Pale hakuna cha mkongo wala cha nani. Umetapeliwa dada yangu.
Eti dada pale kuna cha Mkongo wala cha nani umetapeliwa. Hivi wewe yule mwanamume na pesa zake unaniambiaje tapeli? Yule dada hamna.
Nizuia zuia jamani.
Kwa hiyo ndo amekwambia kwamba hapa ni nyumbani kwake, si ndio?
Ndio nyumbani kwake na niisha kuja naye hapa nikakaa naye nyumbani kwake.
Sikia dadangu nikwambie, hapa ni guest na mimi ni mhudumu.
Mhudumu guest.
Kama uamini, shuka chini usome, kuna maandishi pale juu.
Eti guest.
Shuka usome.